Ndivyo hali ilivyokuwa katika jiji la Mombasa leo, taswira kama hii ikishuhudiwa MCA wa Shanzu Alan Katana akimenyana na maafisa usalama baada ya kukamatwa kwake pamoja na watu wengine sita kwa kuongoza maandamano yaliyodaiwa kuwa haramu kuhusu mzozo wa umiliki wa ardhi.
Wakaji wengi wa Mombasa wamekuwa maskota, na hii si kitu ambayo inafaa ifanywe siasa. Maanake hii kitu inaumiza familia nyingi. Mababu zetu wamekufa, baba zetu hata wanaweza enda mbele ya haki, sisi pia tutaenda mbele ya haki. Swala bado ni lile lile la ardhi.
Katana na wafuasi wake walikuwa wakielekea katika ofisi ya gavana kuwasilisha malalamiko yao kuhusu kile walichotaja kama ahadi hewa za serikali ya kaunti ya Mombasa na ukosefu wa haki za ardhi.
Wakati huu tunapata kuwa wale wanajiita mabwenyenye wanachukua advantage kwa swala la ardhi, kuweza kutumia power of attorneys ambazo hazijakuwa registered, kuweza kufurusha watu na kuweza pia kufanya maendeleo kwa mitaa kama vile Chuda.
Naibu Gavana Francis Thoya amewataka wakazi wa Kisauni kubaki watulivu, akiahidi kuwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir atakutana na wananchi wa Shanzu mwishoni mwa wiki.
Sidhani kama kuna swala lolote la kwamba tuna abscond. I think swala moja liko wazi ni hili Bwana Kanga, kwamba wananchi wa Kisauni wana matatizo ya ardhi, na sidhani kuvurutana kutaleta suluhu. Kuvurutana huku hakutaleta suluhu, hakutakuwa na jibu. Jibu ni watu kukaa chini na kuangalia tunatatua vipi matatizo ya ardhi kule. Wananchi wanataka sana, wanataka ili tatizo la ardhi litatuliwe, na nawaona mimi, nawasikia, na nafikiri governor pia anawasikia. So nimekuja kupeana hiyo hakikisho kwamba hii wiki haitamalizika. Governor mwenyewe atakwenda huko Kisauni na particularly area ya Shanzu.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Thoya.